Nandy na Billnass sasa mambo ni ya moto, kwani mwezi huu ndio lile tukio kubwa ambalo linasubiriwa kwa hamu kweli kweli la wawili hao kuingia kwenye ndoa, huenda likatimia kwa mipango ya Mungu. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa huyu mwanadada wa kuitwa Nandy, ameshare ujumbe na sisi hapa, na mimi nikaona okay, wacha nikusogezee hapa. Ameandika hivi: "When I look to our memory I just cry. Ah bwana, mi nimekubali tunapendana. Huu mwezi safari yetu nahitimishwa na Mungu na ikawe heri na kupenda mwenzio." Afu akamtagi Billnass na akaweka hapo 2017, 2018, 2020, na zani hii ni miaka ambayo wawili hawa wamekuwa pamoja kwa kipindi hicho chote ambacho amekiweka hapo kama miaka hiyo. Sasa hii inatafsiriwa ndoa ndo kilichobaki hapa, kwani tunafahamu tayari mabango na vitu vingi vishaanza kuandikwa kuhusiana na wawili hawa, lakini pia mwenyekiti ambaye ni Steve Nyerere naye amekuwa akifunguka mambo mengi sana, na hata jambo jingine ambalo amefunguka ni kutamani siku ya harusi ya Nandy na Billnass kuwe ni mapumziko, yani hakuna kwenda kazini. Bwana, hii ni Msasa Media na sisi tuko hapo kwa kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Cha msingi ni kusubscribe, kwani story ni nyingi na mastaa wetu kila siku wana jambo. Hivyo ukiwa karibu na sisi basi hautopitwa kabisa. Ndio hivyo, tunasubiri ndoa ya kwake Nandy na Billnass. Hebu niachie comment hapa kutokana na ujumbe huu ambao Nandy ameamua kuuchora kupitia kwenye akaunti yake ya Instagram kushare na sisi, lakini pia amepatanisha na picha hizo ambazo unaziona hapo juu, zinaanzia miaka ya nyuma hadi hivi sasa, pamoja na video amechanganya. Hivyo ni ujumbe mkubwa sana sana kwa wawili hao wanaopendana kiasi hicho, lakini tunawaombea kwa Mungu, na sisi Msasa tutakuwa tunahakikisha kukujuza kila kile ambacho kinaendelea. Tutakuwepo eneo la tukio ikiwezekana, na tutakuletea stori zote. Bwana, hii ni Msasa, basi hakikisha umesubscribe ili usipitwe. Nilikuwa na mimi KEVOOHARD, tukutane tena wakati mwingine Msasa kisasa zaidi. Ciao.